Nayo serikali imeanza mikakati ya kutafuta suluhu kutokana na visa vya utovu na migomo shuleni ambavyo vimekuwa vikionekana katika shule mbalimbali nchini. Migomo hiyo imezifanya shule nyingi kufungwa, zikiwamo shule zenye hadhi ya juu za kitaifa kama vile shule ya upili ya Alliance, shule ya upili ya Mang'u na Upper Hill na nyinginezo. Kulingana na maafisa wa serikali, uchunguzi umebaini kwamba masuala ya mitihani, malazi na chakula shuleni ni baadhi tu ya masuala ambayo yanachochea migomo hiyo. Daniel Kariuki ana mengi zaidi.
Migomo ambayo imekuwa ikiendelea imewaacha wazazi na Wakenya kwa ujumla vinywa wazi. Baadhi ya wazazi wakiishi kwa hofu ya kupokea ujumbe kuwachukua wanao kutoka shuleni baada ya hofu ya migomo kuanza kutanda. Wanafunzi wa shule mbalimbali wameenda nyumbani kama njia moja ya shule hizo kupunguza uwezekano wa mgomo katika shule hizo. Ni hali ya ati-ati na migomo ambayo imeonekana hadi kwenye shule za hadhi ya kitaifa ambazo migomo haijafanyika hapo awali na shule hizo kufungwa kwa muda. Shule hizi zikiwa ni pamoja na shule ya upili ya Alliance, shule ya upili ya Mang'u ya Upper Hill, shule ya upili ya Maranda Lenana, Upper Hill na nyinginezo.
We have tension in other schools which we are also quelling because they want to go home simply because others are home. But we are trying to explain to them. The ones we've gone to and we've explained to, they're actually back to class and they're learning.
Remember, it is a very busy term. We have already started our co-curricular activities, sports and music. And maybe in 2 weeks' time, we have our midterm.
Washikadau kwenye sekta ya elimu wameanza mikakati ya kuangazia suala hili na kusaka sababu ambayo imefanya shule nyingi kufungwa. Wanafunzi wakielezea sababu ambazo zinaibua hali hii ya msukosuko shuleni.
The major issue is meals. They've also raised issues about congestion in their dormitories, which we've seen also, and we are trying to decongest those dormitories. They're also talking about issues affecting them and their teachers. Some of them are feeling that we are not communicating well and we are not listening to them.
Serikali sasa ikiimarisha ulinzi na kupiga doria katika shule kuhakikisha hali ya hofu imetulizwa.
We are monitoring what is happening in our schools, and I can assure the parents whose children are learning in the institutions that the learners are safe. We have the police who are also patrolling within these schools just to make sure that we don't have any intrusion in our schools.
The whole night awake. We are sleeping very few hours during the day so that we can try to at least reduce the tension on the ground.
Tayari wanafunzi kadhaa wamekamatwa na wanazuiliwa. Baadhi watafikishwa mahakamani wiki ijayo, wengine tayari wakiwa wamefunguliwa mashtaka. Tukio la shule ya upili ya wasichana ya utumishi ndilo tukio la hivi majuzi limewaacha wengi vinywa wazi, ambapo wanafunzi 16 waliaga dunia huku zaidi ya 70 wakijeruhiwa. Tayari wanafunzi 9 wamekamatwa na kufikishwa mahakamani. Daniel Kariuki, KTN.
Na kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua anasema kwamba